Yetu tumeachwa hivi hivi na jeshi la polisi la mkoa huu, tunajihangaikia wenyewe barabarani. Yaani IGP, kama unanisikia, huna RPC. Kama unanisikia RPC, kama unanisikia IGP, huna RPC mkoa huu. Na kama kuna OCD unafikiri unaye hapa, hakuna. Inakuwaje mgombea urais yeye ndiye anayeongoza msafara kwenye malori makubwa kama haya? Ni utendaji gani huu? Tumesindikizwa kila mahali na polisi isipokuwa hapa makao makuu ya nchi. Sasa nimesema IGP, kama unanisikiliza ufahamu huna RPC wala OCD hapa. Sasa kama utaachia hivi hivi, kuna siku litatokea jambo hapa, halafu utapata namna ya kueleza dunia. Ndugu zangu wa Dodoma, ndugu zangu wa Dodoma, baada ya safari ndefu ya karibu miezi miwili ya kuongea na Watanzania kila mahali, ninaweza kuripoti kwenu kwamba nchi hii iko tayari kumwondoa Rais Magufuli na chama chake tarehe 28 mwezi huu. Baada ya kuitembea nchi hii kila mahali na kuzungumza na Watanzania, naweza kuripoti kwenu kwamba Watanzania wako tayari na mabadiliko makubwa ya mfumo wa kiutawala wa nchi yetu kuanzia tarehe 28 ya mwezi huu. Kila mahali, kila mahali CCM kwisha kabisa, kwisha. Hawafanyi mikutano, hawafanyi mikutano, wakijaribu wanahudhuria watu 10, yaani wamebaki. Wanachotegemea pekee ni wasimamizi wa uchaguzi na tume huru ya na tume ya uchaguzi. Hicho ndio pekee walichobaki nacho CCM sasa hivi, na hicho lazima tukitafutie dawa katika hizi siku 10 zilizobaki. Hawana ridhaa tena, hawana ridhaa tena ya Watanzania, niwaambieni, hawana ridhaa tena. Kilichobaki ni kufanya namna namna kwenye tume, na hiyo tunaitafutia dawa. Mwaka huu hakuna wizi, mwaka huu hakuna namna namna. Wanasema jana makamu wa rais kwamba hata kura zisipotosha tutaendelea kutawala. Thubutu, thubutu! Kura zisipotosha Magufuli utang'oka kwa heri au kwa shari. Kura za wabunge wako zisipotosha watang'oka kwa heri au kwa shari. Kura za madiwani wako zisipotosha watang'oka kwa heri au kwa shari. We chagua tu, we chagua tu, nataka uondokeje. Ukitaka shari utaipata, ukitaka heri vile vile utaipata. Asiwadanganye mtu, wamekwisha hawa, kwisha kabisa. Ndugu zangu, nimetoka Chato wiki hii, siku ya Jumanne nilikuwa Chato. Chato ina kiwanja cha ndege kama mnavyofahamu. Chato inajenga uwanja wa michezo wa kisasa kuliko uwanja mwingine wowote nchi hii, pamoja na kwamba Chato haina hata timu ya mpira ya kijiji. Lakini niwaambieni ambao hamjaenda Chato, Chato haina maji ya kunywa, pamoja na kwamba iko ziwani. Watu wanapanga foleni kama kwetu Singida na yale mapipa yale jaba yale. Ni mafoleni kila mahali Chato, yenye kiwanja cha ndege cha kumpeleka rais na familia yake nyumbani akitaka kwenda. Hamna maji, wananunua mandege kila mahali, hamna maji ya kunywa. Na nchi hii kila mahali tumepita, tatizo la maji ni tatizo namba moja, ila tunanunua ndege. Hela za ndege zipo, za maflyover zipo, za daraja la kukatisha baharini zipo, za kiwanja cha ndege zipo, maji hakuna kila mahali. Hata Chato nyumbani kwake nimekwenda, nisingeenda nisingeamini, nimekwenda mwenyewe. Sasa serikali ya aina hiyo, serikali ya aina hiyo Inayowekeza kwenye vitu ambavyo havina maana yoyote kwa wananchi ni serikali ambayo inastahili kutupiliwa mbali. Na tumalizane na Magufuli, tumalizane na Magufuli, kwa sababu haya anayoyafanya hayo sio maendeleo, sio maendeleo. Maendeleo ni kutatua matatizo ya maji ya Chato kabla hujafikiria kujenga kiwanja cha ndege kwa ajili yako. Maendeleo ni kuhakikisha watoto wetu wanapata madawati, wanapata madarasa. Leo hii kwa wastani darasa moja la shule ya msingi watoto zaidi ya 100, kwa sababu wakati wataalamu wanasema darasa lisizidi watoto 45. Nenda kila mahali mji huu, shule za msingi zimefurika, walimu hawatoshi, lakini tuna mapesa ya kufanya mambo makubwa yanayoonekana kwa macho makubwa, lakini hayaongezi shibe ya mwananchi, hayaondoi njaa yetu. Hayo ndiyo maendeleo ambayo baba wa taifa aliyakataa. Manake baba wa taifa alizungumzia maendeleo ya watu, na sisi tunazungumzia maendeleo ya watu. Ndugu zangu, baada ya mwezi huu wa kampeni, ninaweza kuripoti kwenu kwamba nchi yetu ina dhulma ambayo ni ya kutisha. Ikijulikana na dunia, dunia itashangaa. Nilikuwa Chato, nimesema siku mbili kabla sijaenda Chato, pale jirani kuna mji unaitwa Mganza. Mganza, jimbo la Magufuli kwa miaka 20. Siku mbili kabla sijaenda, wamezika wavuvi 9 waliouawa na TANAPA, waliouawa na askari wa TANAPA kwa sababu wamekutwa wanavua samaki karibu na kisiwa cha Rubondo, Rubondo Island National Park. Wavuvi 9 wamepigwa risasi, wamefungwa kwenye mawe, wametupwa majini, wameelea baada ya siku 5. 9, siku mbili kabla sijaenda. Na tumepewa orodha ya Chato peke yake wavuvi ambao wameuawa na TANAPA, ina majina 62. Sasa hiyo ni Chato peke yake. Ukienda Nkome Geita, kijiji cha wavuvi, wameniambia waheshimiwa, hapa tunazika kila wiki watu wavuvi ambao wameuawa ziwani. Kwenda Bukoba, Misenyi, kila mahali. Nimekwenda ziwa Tanganyika, mwambao wote ule ni kilio cha wavuvi waliouawa na TANAPA. Hii ndio nchi. Halafu wanapamba nchi nzima na mabango yanasema mnyenyekevu, mnyenyekevu, Mungu kwanza, sijui nini. Na kuna viongozi wa dini wanapita makanisani na misikitini wanasema huyu ni